Irv Gotti, mjasiriamali wa muziki na mwanzilishi mwenza wa Murder Inc. Records, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 54 kwa mujibu wa ripoti za The Hollywood Reporter na vyombo vingine vya habari. Gotti aliyezaliwa kama Irving Domingo Lorenzo Jr. alikuwa mhimili mkubwa katika tasnia ya hip hop, akiwasaidia wasanii kama Ja Rule na Ashanti kujipatia umaarufu mkubwa. Alianza kama DJ, baadaye akawa mtayarishaji wa muziki na hatimaye kuanzisha moja ya lebo zenye ushawishi mkubwa katika miaka ya 2000. Wakati wa kuchapishwa kwa taarifa hii, sababu rasmi ya kifo cha Gotti bado haijafahamika. Hata hivyo, alishawahi kuzungumza hadharani kuhusu matatizo yake ya kiafya, hasa mapambano yake na ugonjwa wa kisukari. Katika mahojiano ya mwaka 2023 kwenye Drink Champs Podcast, Gotti alifichua kuwa amekuwa akiugua kisukari kwa muda mrefu. Mwakilishi wake alithibitisha kwa TMZ mnamo 2024 kwamba alipata kiharusi kidogo, lakini baadaye alipona baada ya kubadili mtindo wake wa maisha kuwa wenye afya zaidi. Mara tu baada ya habari za kifo chake kusambaa, wadau wa muziki walimiminika mitandaoni kutoa heshima zao. Def Jam Recordings, ambako Gotti alifanya kazi kama mkurugenzi wa A&R kabla ya kuanzisha Murder Inc., walitoa taarifa rasmi wakisema Def Jam Recordings na familia yake pana ya wasanii, wakurugenzi na wafanyakazi wana huzuni kubwa kutokana na kifo cha Irv Gotti. Mchango wake katika Def Jam kama mtendaji wa A&R na mwanzilishi wa Murder Inc. ulifungua njia kwa kizazi kipya cha wasanii na watayarishaji wa muziki. Ubunifu wake wa hali ya juu na bidii yake kwa utamaduni wa hip hop ulizalisha nyimbo nyingi maarufu na kuunda enzi ya muziki inayozidi kuvutia mashabiki kote duniani. Tunatoa pole kwa familia yake, marafiki na wote walioguswa na kazi yake. Kanye West, ambaye alifanya kazi na Gotti kwenye wimbo wa 2019 Brothers, aliposti emoji rahisi ya njiwa mweupe kwenye Instagram kama ishara ya heshima. Rapper 50 Cent aliyekuwa na uhasama wa muda mrefu na Gotti alichapisha picha yenye utata ya kaburi lililoandikwa RIP akiwa anavuta sigara, huku akiandika, "Ninavuta moshi wa Gotti, hapana, Mungu ambariki, LOL." Alifuata na picha ya Gotti kwenye zulia jekundu. Hadi sasa hakuna maelezo rasmi kuhusu mipango ya mazishi. Gotti anaacha urithi mkubwa uliobadilisha tasnia ya muziki wa hip hop kutokana na kazi yake ya utayarishaji hadi uwezo wake wa kuwainua wasanii wakubwa wa kizazi chake.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.